Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabii wa rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi ala ni'ami dhahirati wal batinati qadiman wa haditha. Alhamdulillahi wahidul qahhar al azizul ghaffar muqawwil layla ala nahar. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, si tupo baharini hapa, tumekuja kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abdul Qadir Jailani. Ndugu zangu Waislamu, nitahusia kitu kimoja tu kwa ajili ya faida yenu. Amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, izhadu fi dunya, tuipe nyongo dunia, yuhibbuka Allah, Allah atatupenda. Wazhadu fima inda nasi, na tuvipe nyongo vitu vya watu, yuhibbuka nasi, na watu pia watatupenda. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'du. Amma ba'du, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika iman, sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, katika imani Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu, rahma za Mwenyezi Mungu zifike juu yake na amani. Man alafa nafsahu, na kutambua nafsi yake, alafa rabbahu, ametambua Mola wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha hadithi hii kwa kila mtu ambaye atatambua nafsi yake, basi hakika ametambua Mola wake subhanahu wa ta'ala. Waqala aidha, akasema tena Mtume, khailukum, mbora wenu, man ta'allama alquran, mwenye kufundisha Quran, thumma yuallimahu akhau, kisha akafundisha nduguye. Anafundisha kwamba hamna mtu bora yote duniani, basi bora ni yule ambaye soma Quran kisha akafundisha nduguye. Na sina shukuru shekhe wetu Sheikh Idi Mubarak amesoma Quran kwa shekhe wake Sheikh Salim bin Mtimkavu, na sisi tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala leo anatufundisha sisi. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wahadaikum salam. Kurufia ila samai rakana makarana munira. Wa ra'usakata ala al-ardi rakasaha sudusan wa halila. Walau bimuzja bima'i bihai rajala milha hujaja hasban furata sansabila. Amma ba'da. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimesimama mbele yenu. Walastu bimuallim, si mwalimu, bal ana tilmidhu, bali mimi mwanafunzi. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya fadhakir, kwa ajili ya kukumbushana. Kwa ajili ya kukumbushana. Tumekuja huku baharini, tumekuja kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya mambo tumekuja kukumbushana. Alislam nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. La yadkhulul jannat, hakika taingia mtu yoyote peponi, illa min nadhifu, isipokuwa mtu msafi. Bali si msafi wa moyo, bali si usafi wa nguo tu, bali hadi usafi wa moyoni. Ukiwa katika mambo kama haya, usipokuwa msafi wa moyoni, hutotendea jambo hilo kwa haki. Utakuwa unaona kama umekuja kutembea tu na ukarudi kwenu. Bali ukiwa msafi wa nafsi, jambo hili utaliona kwako wewe ni zuri. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mimi ni mwanafunzi wa Markazi Swalina Swili Center. Nipo na mwalimu wangu Sheikh Darwesh.
Mimi alinipeleka gereji pale, sasa hivi nipo vizuri. Sasa hivi naweza nikafungua engine, gearbox na mpaka sasa hivi bado naendelea vizuri. Sasa hivi naaminiwa sasa hivi ofisini pale kwa sababu ya jitihada yake na mwalimu wangu Sheikh Darwesh. Tuseme hivi mpaka hapa nisingefika mpaka hapa ni kujua ni ufundi yani. Namshukuru sana na Sheikh Darwesh kwa sababu ya kutufundisha sana, kwa sababu bila yeye ya pale Markazi Swalina tusingefika mpaka hapa tulipofika. Nashukuru sana, asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah la ni'ami llahi ratabatina wa kadima wa hadith. Wassalatu wassalamu ala nabi wa rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akrimu dhaifa. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab alam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'than shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran hasana. Ndugu zangu Waislamu, naamini ya kwamba leo tumekuja hapa kuja kutangaza dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Sheikh Salim Ibn Mubaraka alituachia haya mambo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwazingatie, na Sheikh wetu Darwesh Ibn Mubaraka, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Ndugu zangu Waislamu, asanteni kwa maongezi haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza tusikilizane. Ukiona mimi nakuja kutoka Dar es Salaam, Arusha kuja Dar es Salaam bila taarifa, nakuja kwa sababu yenu nyie. Naelewana? Na sababu yenu nyie ni juhudi ya Darwesh Idi. Mnanielewa vizuri? Kazi aliyopewa na shekhe anaifanya kwa vitendo, ndio maana mimi nakuja kila saa. Sio kama tunaelewana vizuri. Wakati mwingine kwa lori, kwa basi, nakuja kwenu nyie kwa sababu ya juhudi ya Darwesh Idi. Umeelewana vizuri? Sayyidul Ghaus Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra asema la ilma ila min biharu wardatuha wala nakla ila min sahihi riwaya. Hakuna elimu yoyote duniani, la ilma ila min biharu waradatuha wala nakla ila min sahihi riwayat. Tunaelewana vizuri? Hakuna elimu yoyote duniani ya msomi wa namna yoyote ambayo itakuwa inapatikana kwingine ila imetoka kwa Mtume Muhammadin. La ilma ila min biharu waridatuha wala nakla ila min sahihi riwaya, na wala hakuna nukuu yoyote duniani ambayo itapatikana kwenye maktaba yoyote ila itatoka kwa Saidina Ali karamallahu wajha. Tumeelewana vizuri? Tayari tumegusa mtandao unaotuleta. Hamna elimu yoyote ila itatoka kwenye bahari ni Mtume Muhammadin. Wala nakla ila min sahihi riwaya, na wala nukuu au kitu chochote cha muktasari kimemorandum ila kitatoka kwa Saidina Ali karamallahu wajha. Ni kwa sababu ya twarika. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo nakuja kwenu kwa sababu kuna mazingatio ya kazi tulioachiwa. Si tuliachiwa kazi na tunapeleka kwa watu ambao watashika, na nyie mnaonekana mnajitahidi kufanyaje? Kushika. Tumekaa vizuri? Sasa tunatamani muweze kuliko sisi, kwa kuwa ndo kazi tulipewa tufanye. Tumeelewana vizuri eh? Nimesema la ilma ila min biharu wardatuha wala nakla ila min sahihi. Haya ni maneno ya watu wa twarika. Tunaelewana vizuri? Tuko pamoja Sharifu? Tumekaa vizuri?
Kwa mfano, kazi nzuri mlioifanya, mmefanya kazi nzuri pale, mmejaribu kutuliza watu hawana adabu kwenye makaburi, lakini mlivyofika nyie watu wakawa na nini? Hiyo ndo kazi Sheikh Salmu ametaka ionyeshe Uislamu ulivyo. Sehemu nyingi huwezi kupata hivyo, ila juhudi ya Darweshidi imesababisha nyie mnafika kwenye msiba, msiba unakuwa na nini? Kwa sababu mnasema Allahumma swalli ala Muhammad wa sawa. Ndani ya yale maneno watu wanapata kutulia. Imekaa vizuri? Kama mahali mmesema wa fi lahadi likaburi la katisai watalahaju bi salati ala Muhammad. Siku wewe sasa umeonja kufa, ukiwekwa kwenye ile mwanandani sina banaga, kwa kumsalia mtume inatanukaga. Wa fi lahadi likaburi la katisai watalahaju bi salati ala Muhammad. Tuko sawa? Kwa nataka kuona namna gani mnaenda kudhikiri na mnajitahidi kujua kuliko sisi tulivyokuwa. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala shafi'i lana Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala shafi'i lana Muhammad. Idha shita fi daraini tusiyan fakatir bi salati ala Muhammad. Umma ala Muhammad wa salli ala shafi Muhammad. Wa in salaita al-fabu ajra fiha wa shafi bi salati ala Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa salli ala shafi lana Muhammad. Wa in shita al-qabul la yakina fataktim bi salati ala Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa salli ala shafi Muhammad. Fala sawmu yasihu wala salati liman taraka salati ala Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa salli ala shafi lana Muhammad. Wa filuka kuluka bau khaira idha salaita fihi ala Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa salli ala shafi lana Muhammad. Wa kun fi layli wadu wala hiwari qabli rabbika bi salati ala Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa salli ala shafi lana Ahmad. Wa kulli ya Rabbi la takatwa rajai wa lim bi salati ala Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa salli ala shafi lana Muhammad. Fa ajli bil matabi ala ubaidi tawasalu bi salati ala Muhammad. Kini wayariju amana bi salati ala Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa salli Ahmad. Fama tatadhafu ala Hasanatu illa bikriri salati ala Muhammad humma salli Muhammad lana amal fala kullahu min fadli rabbi fala kullahu min fadli rabbi hadana li salati ala Muhammad hadana li salati ala Muhammad wa tanamu binaime wa hure aini wa tanamu binaime wa hure aini bidari jarana fi ya Muhammad bidari jarana fi ya Muhammad wa tanzur wajhu rabbi qadul jalali wa tanzur wajhu rabbi qadul jalali bi dhikrika salati ala Muhammad bi dhikrika salati ala Muhammad bana hamdu wa shukuru dhukuru kathiru bana hamdu wa shukuru dhukuru kathiru ala fadli salati ala Muhammad ala fadli salati ala Muhammad rasul abu twahiyo Hashimi rasul abu twahiyo Hashimi shafi'ul mudhnibina hada Muhammad shafi'ul mudhnibina ala Muhammad ayya hadil anami wa ya shafi wa ya shafi wa ya khairal bariya ya Muhammad ya Muhammad asamil kalkabule alaysa dini alaysa dini ya khusuka bitahia ya Muhammad ya Muhammad asamil kalkabule alrazikia alrazikia ya khusuka bitahia ya Muhammad ya Muhammad asamin kalka bole alkadiria alkadiria ya kusuka bitahia ya Muhammad ya Muhammad asamin kalka bole Habibi Salim Habibi Salim ya khusuka bitahia ya Muhammad ya Muhammad. Bisiri Sheikh Salim al-Fatiha.
Ya Qayyum bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narudia kusema sababu ya kuwafata nyie kila mara ni kule kuzingatia kazi ya torika Sheikh Salim ibn Mubarak, tuko sawa, lakini na kuzingatia mafunzo ya Darwesh Idi ambaye anajitahidi lakini anajificha watu wasitambue kwamba anajuhudika. Tuko sawa. Kasida ya kwanza ni ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Saleh Izzuddin yeye anajua siri ya kuandika, kisha akamwelekeza mwanaye kipenzi mwanafunzi Sheikh Salim ibn Mubaraka, naye akaturithisha sisi. Tuko sawa. Lakini hapa inakuja kasida ya pili, Allahu ya Rahman ya Hanan ya Manan, Allahu ya Rahman ya Hanan ya Manan. Tuko sawa.
Sema Allahumma ya abudu baligh lana al-maqsud wasma'u lana bilijud ya dhal fadil. Kwa maana mkiwa kwenye mazingira haya ya ibada hizi za dhikri ni ibada, tuko sawa, na ni kuabudu. Kuswali ni kwingine na kuabudu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi jamalika wa jamali habibika wa nabika wa shafika wa maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahi bi zati wa hurmati kutubul kitabi ghawtu thakalin ghawtu adham hadrat al-Hasan wal Husain mahbub hakan sharasma Sultan Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jalal kutubul jinni wal insi wal malaikati salatu bi siri Sheikh Salim al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
Allahu ya Rahman ya Hannan ya Mannan. Allahu ya Rahman ya Hannan ya Mannan. Au ya Allah Allahu ya Rahman ya Hannan ya Mannan. Allahu ya Rahman ya Hannan ya Mannan. Allahu ya Rahman ya Hannan ya Mannan. Allahu ya Rahman ya Allah. Allahumma ya Ghabud baligh lana al-maqsud wa مولانا بالجود يا ذا الفضل والإحسان. الله يا رحمن يا حنان يا منان. الله يا رب الله يا رب يا خلاق يا واهب الأرزاق جد لا بالإشراك والنور في الأزمان. الله ما يا حلال يا منان. الله يا رحمن يا حلال يا من الله يا رب يا غفار افضلنا من الأكدار وكثير الأنواع وغسل لنا من الأدران. الله يا رحمن يا حلال يا منان. الله
Ya Rahman ya Hannan ya Mannan.
الله يا رب يا وهاب يا قدوس يا تواب لنا الأبواب بالخير والرضوان. الله يا رحمن يا حنان يا من الله يا رحمن يا
Hannan ya Mannan.
الله يا رب يا غلام جد بالفضل والكرام والجود والإنعام لي ولقومي والإخوان. الله يا رب يا حنان يا منان. الله يا رب يا حنان يا من الله يا رب يا غفار جد لنا بالنور وشراح صدور يملأ بالأكوان. الله يا رحمن يا حنان يا منان. الله
Ya Rahman ya Hannan ya Mannan.
الله صلوا على الأبرار وآله الأبرار من كل في الأذكار. الله يا رحمن الله يا رحمن يا حنان يا الله
Ya Rahman ya Hannan ya Mannan.
على جيلان شيل الله كايلان شيل الله نوران شيل أكوم يا ولي الله. جيلان كايلان شيل الله نوران شيل على يا جوهر الفردي يا لي المجدي يا Kirimale wafide akirimu lana lillah jaila Allah ala ya tahira likalbi tahira min dhambi kalbi wa kun hasbi min kulli subillah jay shay lillah kailani shay Allah shay lillah ya sahib al-birri aghsini li bali ajri ajri alaik fi shirri Allah ya nasir dinillah Allah jailani hey aha hey aha hey aha Allah hey aha shailillah Allah kumu ya walio la Allah ya bazuna le ashiyab ashiyabu bashira lana nashirab nashirabu min fadlika le abu Allah ya saki ahli Allah jailani shailil Allah kailani shailil la shailillah nura ani shailillah Allah kumo ya wali jailani shailillah kailani shailillah nurani shailillah kumo ya wali Allah ani shailillah kailani shailillah nurani shailillah Allah kamu kamu karamati laharati wayati ya muki ya shati wa kadha uswatillah ya ilani shailillah kailani shailillah nurani shailillah kum ya waliyo Allah zidi ya basalle unashiri lana vae narjuka ya nasihu ahli rishadillah jailani shailillah kailani shailillah la nurani shailillah akum ya waliyo wala ya rahimanasi ya mudhhiba libasi aidi lana liusa ya shamsu dinillah jailani shailillah la kailani shailillah la nurani shailillah lakum ya waliyu. Allahumma dim diama ridwana alayhi wa midana bil asrari allati audata ladayhi bisiri Sheikh Salum al-Fatiha lahum. Siku ya tamasha lenu mlifanya vitu vya hali, nikasema zamani na tuhadha tumeruhusiwa watu wa twarika, kufanyaje? Kuonyesha kwamba kuna vitu tunajua, sawa? Ni lazima tuwe na wataalamu wa fikihi, wataalamu wa tauhidi, au si ndio? Mwalimu Hashim, tupe mada moja hapa wewe ambayo unaona sawa sawa, sasa unaweza kusema ili tujiridhishe, tuko sawa? Lakini nimesema nakuja kwenu kwa sababu mnafanya kazi ya babu yenu Sheikh Salum, sawa? Na alita markazi Swalina mbele ya mashahidi, Akaita na kule ni Sile Sile mbele ya mashahidi. Sasa mahali amebadilisha jina, ndio maana nawafata ili nyie muwe ni alama kwa ajili ya babu yenu, tunaweza si tusiweze. Sawa sawa. Hashim, sema maneno kidogo, halafu baadaye tunamwambia na Sharifu aseme maneno kidogo. Sawa sawa, imekaa vizuri? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan biwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa barik alayhi, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tumekuja kufanya hili jambo ambalo si mashekhe wetu siku na mchana wako nalo, nasi tutajaribu au tutajitoa salama tupate kupata baraka zao na pia kupata. Tumekuja hapa tunafanya jambo ambalo Mtume Muhammad alielekeza na alisema pia. Kwa awali ya hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, atuafikishe hili jambo tuweze kulimaliza salama, tuanze salama, tulimaliza salama kwa uwezo wake Allah na kwa baraka zao mabwana wakubwa, insha Allah. Nataka naishia hapa kwa hili insha Allah. Namuomba Allah aturuzuku tupate kuweza kupata baraka zao inshallah, nasi tuwe kama hao inshallah. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ala nami dhahirata batinata qadiman wa haditha, wassalatu wassalamu ala nabii wa rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali atbahim alladhina waritha ilmahum wa dhal anbiya akrim bihim waritha mawrusa. Alhamdulillah wahidul qahar al-azizul ghaffar mukawir la ilaha illa an-nahar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, leo tupo katika ziara hii, tumewatembelea, tumekuja kwenye ziara ya bahari kwa baraka za mabwana wakubwa, kwa baraka ya shekhe wetu Darwesh Idi, Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia leo hii tumefika katika hii hadhara. Laiti kama sisi Mwenyezi Mungu hajapanga tufike huku leo hii tusingekuwa huku, tungekuwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, angetuhitaji kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu, mimi nimesimama mbele yenu hii naambia au nawahusia ndugu zangu watukufu, au kama ndugu zangu, jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo lililokuwa zuri, tena ni jambo jema. Ndugu zangu watukufu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipo siku sisi tutarejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu watukufu katika imani, jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo lililo bora na iliyo nzuri, kwa sababu ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala au usipomcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu utaenda kuelezea nini? Cha kumwambia Allah hamna, cha kumwelekeza Mwenyezi Mungu hamna, kubaki wewe unaingia katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu watukufu, wallahi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti kama shekhe wetu angeacha kumcha Allah leo asingefika kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amfungulie mambo yake. Allah pia afungue riziki kwa baraka ya bwana wakubwa. Mimi nasema kwa leo ninaishia hapa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu katika imani. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazid. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehema na amani kiongozi wetu wa umma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu Waislamu, tumekuja hapa ni kujifunza vitu vingi sana sasa hivi tulipokuja, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake Surah Saf, wa idh qala Isa ibn Maryam ya baina Israila anni rasulullahi ilaykum musaddiqan ma baina yadayya min at-taurat wa mubashiran ya'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayinati qalu hadha sihrun mubin. Na Isa alipoambia watu wake au waumini wake kwamba mtume atayekuja baada yangu jina lake ataitwa Ismi, ataitwa Muhammad, ila watu walio wengi wakampinga Isa, wakambishia, wakasema hapana, hatutaweza kuamini tena kuanzia leo, huo basi ni uchawi, ni uchawi uko wazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kujifunza vitu vingi kama unavyoona ile bahari wampita watu wengi sana, Nabii Isa, Nabii Ibrahim, watu wengi sana waliopita humu ni wengi sana, zaidi ya 25. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hasa hasa ni kabisa na kusieni ni kumcha Allah na kumtakia rehma na amani bwana wetu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumtakia na kuwatakia wazazi wetu waliotulea katika madarisi ya Almarkaz Swalihin Islamic Foundation, na shehe wetu hafidhahullahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi Darul Shahidi Mbaraka Hassan Kibwana, Allah amhifadhi kwa ajili jambo analofanya ni kubwa sana kutulea leo hii mpaka tufikisha hapa, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu katika hadithi yake. Waqala aidha nabii sallallahu alaihi wasallam, na amesema tena mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Qul, sema Muhammad, pale alipoambiwa sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama basi mnaamini Mwenyezi Mungu, yuhibbukum Allah, nipendeni mimi Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakusameheni, wallahu ghafurur rahim, Allah mwenye kusamehe na mwenye huruma. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, mpaka hapa inatosha. Ila ndugu zangu wa Kiislamu, nakusieni sana kumcha Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona dunia sasa hivi imeharibika, ila ikubwa sana ni kutakia rehma viongozi wa dini wanaoongoza katika dini, waendelee kutuhusia watu ili tuendelee kufanya mambo mema na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mjumbe wake alimwagiza, nenda akabashirie wanadamu waja wangu kwamba mwenye kufanya mema basi ataingia peponi, mwenye kufanya mabaya ajue kama moto upo. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, mjue mwenye kufanya maovu basi moto unamsubiri, mwenye kutenda mema basi akhira ndio itakuwa mahali pake, mahali pema. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, mpaka hapa natosha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uhdikum salam. Law rufi'a ila samai lakana kamaran munira walau saqata ala al-ardi lakasaha sundusa wa halila walau muzjan bima'in biha'in la ja'ala milhal hujaja azban furatan sansabila. Ndugu zangu ni Waislamu, Mungu kajalia, Mwenyezi Mungu katujalia leo tukafika hapa kumtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa baraka za bwana wakubwa. Kama ulivyoona huko ni baharini, tumekuja kufanya jambo la kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kajalia tukapata neema hii kwa shehe wetu Sheikh Darwesh Idi Mubaraka Hassan Kibana na shehe wetu mwingine Khalifa Abubakari. Mungu awajalie, Mungu awahifadhi, awape umri mrefu. Kwa hiyo ndugu zetu, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kuja kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu awajalie, atujalie wenye vyombo hivi mpaka tulikodi mpaka tukafika hapa maeneo haya kwa ajili ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi mwanafunzi wa Markazi Swalina Center. Nipo na mwalimu wangu Sheikh Darwesh. Mimi alinipeleka gereji pale, sasa hivi niko vizuri. Sasa hivi naweza nikafungua injini ya boksi na mpaka sasa hivi bado naendelea vizuri. Sasa hivi naaminiwa sasa hivi ofisini pale, ni kwa sababu ya jitihada yake na mwalimu wangu Sheikh Darwesh. Sasa hivi mpaka hapa nisingefika mpaka hapa, ni kujua ni ufundi yani. Namshukuru sana na Sheikh Darwesh sababu ya kufundisha sana, sababu bila yeye pale Markazi Swalina tusingefika mpaka hapa tulipofika. Nashukuru sana, asanteni.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'ami dhahirati batina wa batina wa hadith. Wassalatu wassalamu ala nabi wa rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akrimu dhayf. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitab lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san mu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran hasana. Ndugu zangu Waislamu, ni kwamba leo tumekuja hapa dini ya Kiislamu, ndio Ndugu zangu Waislamu,
Madrasa na pia nasoma shule, ila sina machache mengi kwa leo. Cha msingi namwombea shehe wangu Sheikh Darwesh Idi Mbaraka Hassan Kibwana, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Haya baba, wapo bado. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi sultan alwadih al-ibad بكرمه وإحسان أما بعد. Watu wa imani, wacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa karama za ziada
Sallallahu alayhi wasallam.
awali ya kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam, mja anapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, ukatika matendo yake yote, ila min thalatha, isipokuwa mambo matatu. Kama awali ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa Tanzania. Sasa je, wewe umejipanga na lipi kwa hilo? Kwa sababu mwanadamu anakufa muda wote. Na je, wewe umejipangaje? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza hivi. Je, wewe umejipanga na lipi? Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kama unavyoona huu ndio mtambo umefika hapa, na huu ni mtambo ndio unaye huu mtambo. Kama unavyoona huu ndio mtambo umefika hapa, na huu ni mtambo ndio unaye huu mtambo. Yao ni nzuri, kazi yao ni kubwa, kama mnavyoona wamekichimba kisima kwa muda wa siku moja tu. Jana alikuja kutia mabomba, leo wana flash kisima. Kama mnavyoona hayo maji ni mengi sana. Na sasa swala la maji mtaa huu wa Namangaju kwa Malala limekwisha, sio tu ndani ya Markaz, tasaidia mpaka wanakijiji watakuja hapa watachota maji bure bila kuyanunua, kwa sababu maji ni uhai, na uhai ndio huu ushafika. Watachota maji wananchi bure bila kutozwa gharama. Yao ni nzuri, kazi yao ni kubwa, kama mnavyoona wamekichimba kisima kwa muda wa siku moja tu. Jana alikuja kutia mabomba, leo wana flash kisima. Kama mnavyoona hayo maji ni mengi sana. Na sasa swala la maji mtaa huu wa Namangaju kwa Malala limekwisha, sio tu ndani ya Markaz, tasaidia mpaka wanakijiji watakuja hapa watachota maji bure bila kuyanunua, kwa sababu maji ni uhai, na uhai ndio huu ushafika. Watachota maji wananchi bure bila kutozwa gharama. Nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Kama mnavyoona wasikilizaji wa channel ya Saadat TV, hapo nadhani maji yashapatikana hapo, ana flash ndo maji yaliyochimbwa katika hii markazi ya Almarkaz Alina Islamic Foundation. Unaona hawa wachimbaji ni wanaitwa Baraka iliyozaa Rahman Foundation. Na hii ndio kazi ya Rahman Foundation. Kazi yao sio kazi ya mchezo kabisa. Patikana maji mengi sana, maji ya kutosha kama mnavyoona. Yaani sasa watoto wetu ndani ya kituo hiki hawatakuwa na tabu tena ya maji. Hapa swala la maji litamalizika kama mnavyoona jambo linavyokwenda, linakwenda jambo kwa furaha iliyokuwa kubwa. Angalieni maji yanatoka chini, angalieni maji yanatoka chini. Hawa ni Arrahman Foundation, habari zao si mchezo. Arrahman Foundation